Hatimaye mashindano ya Polisi Jamii Cup yametamatika katika viwanja hivi vya Chazungwa na Mtegeta wilayani Mpwapwa, ambapo timu ya Madale ilishindwa kutamba mbele ya timu ya walimu TTC Mpwapwa, na ilikuwa ni walimu hao kuwafundisha Madale FC hesabu za kujumlisha na kutoa, ambapo waliweza kuwafundisha hesabu za 2 kutoa 5 ikabaki ni 3, mikwaju ya penati, ambapo Madale akashindwa kutamba kwa mikwaju ya penati.
Akifunga mashindano hayo, mkuu wa kituo cha polisi wilaya Mpwapwa OCS David Kinyage amewataka vijana hao kuendeleza nidhamu, lakini pia kuachana na matumizi ya madawa kulevya katika michezo ambayo huwaua vipaji vya vijana wengi siku hizi.
Afande mgeni rasmi, mashindano haya yalijumuisha jumla ya timu 8 ambazo ilikuwa ni Mazai Jogging FC, Makanisani, Isere na Ilolo.
Wengi watakuwa na talents au vipaji mbalimbali, naamini wanaenda kufanya mambo makubwa. Hii ni mwanzo tu. Nimeambiwa hapa kuna Madale FC pamoja na TC. Kwa hiyo naamini ni vijana mabarubaru wenye nguvu zao. Tunategemea kuona football nzuri, hatutegemei kuona uadui, isipokuwa ni kudumisha upendo kati yetu. Wachezaji tunaona wanacheza timu za taifa au nyingine, wote wameanzia kwenye ligi kama hizi. Kwa hiyo kipaji chako kitakupeleka mbele.
Pambano kwa maana ili kombe namshukuru OCD na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kukamilisha yote hiyo ambayo tumeifanya. Cha pili ni wapongeze wachezaji wangu kwa kucheza kwa kujituma. Tulifungwa, tulitangulia kufunga goli, baadaye wamekaa wametulia, wamekuja wakarejesha goli. Na pia niwashukuru wote ambao tumeshirikiana kuanzia benchi la ufundi, viongozi mpaka na mkuu wa chuo kwa kuniruhusu vijana wangu waje wacheze, kwa sababu tulikuwa na kazi ambayo haikuwa rahisi kuwatoa wanachuo kuwaleta katika uwanja huu, lakini ameridhia. Nimshukuru sana.
Asante. Mchezo kwa ujumla ni mzuri, tunashukuru maana tumepambana. Mchezo kawaida una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Sisi tumepambana na wenzetu wamepambana, tumejitahidi, tumepata goli na wenzetu wakaja wakasawazisha, hatimaye wamekuja kuchukua ushindi kwenye hatua ya penalti.
Lakini tangu kuanza kwa michuano hii tumeweza kushuhudia michezo mingi ambayo imechezwa tangu hatua ya makundi mpaka leo hatua ya fainali. TTC na Madale FC ilikuwa kama nimetabiri kwamba ili ilikuwa ni kundi la mabingwa, yani kundi gumu. Sawa, ilikuwa ni kundi gumu ambalo kivyovyote vile ilikuwa lazima limtoe bingwa. Na leo kutoka katika kundi moja wanakuja kucheza katika hatua ya fainali. Ni jinsi gani ambavyo wamekuwa ni watu wenye ubora zaidi, vikosi vizuri. Na ukitazama kama hii mechi ya fainali ya siku ya leo ni mechi nzuri, kusema kweli ni mechi nzuri. Hauwezi ukaona makosa ya hapa na pale ambayo wanafanywa na wachezaji, kwa sababu ni mechi ya maamuzi. Timu yoyote itakayoweza kushinda na kwenda katika hatua ya ngazi ya mkoa ya michuano hii ya Polisi Jamii Cup, naamini ya kwamba yeyote atakayeenda yuko sahihi.
Baada ya kutamatika mashindano hayo, mshindi wa kwanza ambaye alikuwa ni timu ya TTC aliweza kujinyakulia zawadi ya kikombe, mbuzi mmoja, mipira miwili na seti ya jezi. Wakati mshindi wa pili aliweza kujinyakulia mipira miwili ambayo ilikuwa ni timu ya Madale FC kutoka Igovu.
Mashindano hayo yaliyodhaminiwa na mkuu wa polisi wilaya Mpwapwa, mrakibu wa polisi Mheshimiwa Aziz Ali Msham, ambapo ametajwa kwamba ni kukuza vipaji vya vijana, lakini pia ni kuondoa uhalifu na kuwasogeza jamii karibu na polisi ili kuweza kupata matukio mbalimbali ya kiuhalifu, ambapo alisema kwamba tayari kumeonekana mafanikio makubwa katika kutumia michezo na kushughulikia masuala ya uhalifu.